Katika kaunti yetu ya Kilifi mwaka jana tulikuwa asilimia 45, na tunapenda kufurahi kwa sababu katika kuangazia Magarini iko kipaumbele, haijaachwa nyuma na mambo ya upangaji wa uzazi. Magarini ilikuwa na asilimia 55, na hivyo tunashukuru wakaaji wa Magarini kwamba wameangazia mambo ya kupanga uzazi.
Imeonyesha kwamba Kilifi kwanza matumizi yameenda 45% ambayo ni kitu mzuri. Tumeondoka kwa zile kaunti za chini kabisa, na embracement ama ile unmet need ya family planning pia imeweza kupungua kwa kiwango kikubwa sana katika kaunti. Ukiangalia ujuzi ama kujua kuhusu family planning kwa kati ya wanaume, unapata kuwa pia imeongezeka, jambo ambalo halikuwa hapo mbeleni.
Kama kaunti tulikuwa hiyo miaka iliyopita tulikuwa juu, tulikuwa kama asilimia 50 na zaidi, lakini tumeshuka kidogo kwa sababu ya wafanyikazi wetu pia ni kidogo katika zahanati zetu, hasa zile ambazo ni za karibu na familia, na hivyo na pia masuala ya financing na mambo ya family planning pia imeshuka. Hivyo tunasukuma kama idara ya kwamba tuweze kuongezwa hasa fedha kwa upande wa kupanga uzazi ili tuweze kuwafikia wengi.
Tuliweza kusubmit memos na katika ile memos tulikuwa na masuala matatu ambayo tulikuwa tunataka kaunti iangazie ama ile ambayo tunaita ask. Ya kwanza ikiwa ni waweze kuainisha katika zile bajeti zao katika kitengo cha afya wawe na fedha ambazo wataekeleza katika yale masuala sana sana ya youth friendly centers. Na katika zile youth friendly centers pia tungependa kuona pia mgao ule wa fedha pia unaweza kuangazia kuwe na wahudumu ambao wataweza kupatiana zile huduma za vijana pale katika vituo vya youth friendly centers.
Walipoanza kupokea ile hamasa, wale wamama pia nao wakaanza kuweka distance mzuri ambayo inahitajika. Kwa hivyo kufikia saa hii unaona jamii imekuwa sasa imekuwa ina amani. Watoto sasa wamekuwa, ukimwona mtoto anacheza basi yuko na afya zake mzuri. Tunawapima mara kwa mara, tunaona kwamba wale ambao wana ukosefu wa lishe, pengine ukitembea nyumba 50 unaweza pata pengine mmoja ama ukose kabisa.
Na hata mimi mwenyewe huingia kila wiki, lazima niende mara mbili kwa hizo nyumba zangu kuwajulia hali, kufuata wale wamama wajawazito, kuwaambia haya, ukitaka kujifungua hospitali, mambo ya kujifungulia nyumbani hiyo imepitwa na wakati.